Na mkutano huu ni mkutano wa 14 wa jumuiya ya watu wa mawasiliano na waandishi wa habari na ni wanazuoni, lakini pia watafiti na watendaji kutoka kwenye vyombo mbalimbali, na lengo kubwa ni kujadili mambo yanayotokea Afrika zaidi, lakini pia yanaunganika na masuala ya dunia, kwa sababu hatuishi katika kijiji. Kwa hiyo mambo mengi yanayoongelewa ni kwamba sisi vitu vinatokea, kwa mfano masuala ya akili mnemba, sisi tunayaonaje? Tunafanyaje nayo kazi? Je, madhara yake tunayajua? Je, tuna vyombo vya kuweza kutusaidia sisi kuweza kuongea yale mambo ambayo ni ya kwetu? Kwa hiyo huo ni mjadala ambao unaendelea, kwa sababu hiyo akili mnemba ni kwamba inachukua vitu ambavyo viko huko inakuletea, lakini unaweza ukakutana na kwamba havina swala linalokuhusu wewe kama utamaduni wako, mtu wa Tanzania au mtu wa Afrika. Sasa ni namna gani tunatumia, lakini tunatumia kwa uangalifu kuhakikisha inaongea jinsi sisi tunavyotaka kuongea. Kuna masuala ya tunaongelea masuala ya nani, jinsia na masuala ya watoto, masuala ya inaitwa climate change. Vitu vingi vimejadiliwa hapa na watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini lengo kubwa ni kuangalia tuko wapi na tunaenda wapi na tunaleta ufumbuzi wa aina gani. Kwa hiyo hilo jambo ni kubwa sana, na pia kutambua kwamba hii tasnia ya uandishi wa habari au ya watu wa mawasiliano ni muhimu sana, ni kiungo muhimu katika kutoa taarifa zilizo sahihi, zinasaidia jamii. Kwa hiyo ni namna gani tunafanya hilo jambo? Kwa hiyo kuanzia siku ya kwanza tumekuwa na watu mahiri ambao tunaita keynote speaker, wanakuja wanaongelea mambo ambayo tunayajadili, tunayasikiliza, tunayaangalia namna gani tunaweza tukaenda. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo kitu kisha kwa cha siku ya tatu ujue kina umuhimu sana na malengo yake ni mapana na ni mazuri. Sasa hivi hapa tumetoka kumsikiliza ambaye tunaita keynote speaker Jenerali Ulimwengu. Na yeye ametuchallenge na amewachallenge nyie kwamba je, tunafanya ule tunaitaga uandishi ambayo ni wa kichunguzi au sisi tunafanya kazi ya kutoa taarifa ambayo serikali imetuambia au taasisi fulani imetuambia na tunatoa. Kwa hiyo anatuangalia sisi, je, na kazi ya mtu ambaye anafanya vitu vya kiuchunguzi malengo yake ni yapi na inasaidiaje jamii? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujadili, tunaangalia ukweli na uhalisia wa nchi mbalimbali. Ziko nchi 25 hapa kutoka Afrika, kutoka Ulaya, kutoka China, India. Yote haya ni katika kujadili na kuangalia tunakumbwa na mambo gani huko tulikotoka, na je, tunaweza kuja pamoja tukafanya kazi kwa pamoja, tukafanya tafiti kwa pamoja, tukabadilishana mawazo, tukaandika vitu ambavyo kweli vinaleta mchango katika hii jamii au tuseme dunia. Na tunatambua kabisa kwa upande wa Afrika sauti yetu haisikiki sana kwenye vyombo vya habari kule, na kama kuna kitu ambacho kinasikika ni zile taarifa ambazo ni mbaya na zina upande mmoja. Sasa na sisi tunasema nini? Kuna mambo mazuri sana ambayo tunayafanya au ya kwetu ambayo yanapaswa kusikika. Kwa hiyo tunakujaje pamoja na tunapaza sauti kwa pamoja kuhakikisha kusema kwamba sisi wa kutoka Afrika au tuna mchango mkubwa na tuna mambo yetu ambayo tunataka watu wasikie kutoka kwetu, sio kutoka kwa mtu wa tatu wa nne ambaye wala hajui tuko wapi, lakini yeye ameingia huko kwenye akili mnemba kauliza swali akatoa. Hapana. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha tunaongea lugha moja, tunapaza sauti na tunapaza sauti kwa kuonyesha yale tuliyofanya, tafiti tulizozifanya. Ni muhimu sana kufanya tafiti, hauwezi ukawa unaongea tu, na tafiti ndio inakupa vitu vya kuweza kuja kuviongea. Kuna wengi wanauoga kwamba wanahisi wakitoa taarifa fulani zinaweza zikaleta madhara kwao au kwa ndugu zao. Kwa hiyo anakuwa muoga, na ukisha kuwa muoga basi hauwezi ukafanya. Lakini kuna wengine ambao tumeambiwa kuna ulimwengu enzi zao, na inawezekana hata sasa unaweza kuwa umesema kitu ukachukuliwa ukasema sasa hebu njoo ushike nafasi hii nzuri. Kwa hiyo vitu vinawezekana, lakini ninachotaka kusema uandishi wa uchunguzi ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu huo ndio unaosaidia jamii kuweza kuelewa, lakini pia sio hicho, wale ambao wako kwenye power kuweza kuhakikisha wanafanya yale yanayotakiwa kufanywa, kwa sababu wakienda kinyume ya hayo mambo yataweza kuibuka na kuonekana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa jamii kuhakikisha kwamba hii tasnia yetu ya waandishi wa habari inafanya kazi yake, kwa sababu lazima imwangalie yule ambaye yuko kwenye nafasi, iwe serikalini, iwe kwenye mashirika makubwa, iwe wapi, wanafanya vile ambavyo vinajenga nchi yetu, inajenga jamii yetu, na sisi ni kazi kubwa ya kuhakikisha hiyo. Rai yangu ni kwamba jamani, Jenerali kasema hatupo, tunaogopa au tumechukuliwa. Sasa tuonyeshe kwamba tupo ili kuweza kuisaidia jamii. Tuonyeshe kama tupo na tunafanya kazi ili jamii yetu iweze kupata taarifa zilizo sahihi, lakini wale wenye mamlaka pia waweze kutambua kwamba wanatakiwa kufanya kazi yao tu, vinginevyo vinaweza vikaibuka na vikaonekana.
Moja ya tatizo ni hela. Investigative journalism inahitaji hela. Kwa hiyo najua kwamba vyombo vya habari vingi havina uwezo wa kuinvest kumwezesha mwandishi wa habari afanye investigative journalism kama inavyotakiwa kufanya. Lakini pia nadhani kuna woga. Wengi wanaogopa kufanya investigative journalism kwa sababu matokeo yake inaweza wakadhani kwamba watakuwa na conflict na serikali au na wale ambao wanawachunguza. Kwa hiyo waandishi wa habari wanakuwa na woga kufanya investigative journalism. Unakuta kwa mfano wanasema kwamba self censorship, wanajisensa kabla hawajakuwa censored. Kwa hiyo hii inawazuia wao wasifanye uandishi wa habari. Kwa hiyo naweza kusema mambo mawili ni fedha, halafu uoga wa kufanya hiyo kazi. Ya, ni kweli kwa sababu enzi zetu sisi kwa mhariri, kila story inayokuja unajiuliza, je, hii story ina manufaa gani kwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, wasomaji wangu katika kumweleza kwenye mambo ya afya, kumuondolea ujinga, umaskini na maradhi. Lakini sasa mambo yamebadilika. Wakati huo nadhani ilikuwa journalism na service ya habari ilikuwa ni huduma. Sasa imekuwa biashara. Kwa hiyo sasa wamegeuza, badala ya kuangalia itamfaidia vipi mwananchi, wanasema itaniletea vipi hela. Kwa hiyo wanaingia kwenye sensational journalism ili waongeze kipato kuliko kutoa huduma ambayo ingewasaidia wasikilizaji, wasomaji na watazamaji.
Kwa ujumla nini kifanyike kuanzia kwenu ninyi ambao mnawapika waandishi wa habari?
Sasa ndio hayo matatizo, manake unaweza ukawapika. Kupika ni kitu kingine na kutekeleza ni kitu kingine. Unampika mwandishi wa habari wa investigative journalism, unampeleka kwenye media house. Ikifika ule media house haina hela ya kumpeleka ku investigate kitu fulani. Wao wenyewe labda mabosi pale wanaogopa kuinvestigate kitu fulani, wanaogopa repercussions zake. Kwa hiyo tunaweza tukawa train watu. Kwa mfano mimi kuna kitu fulani ambacho kila mara najiuliza, kabla ya uchaguzi waandishi wa habari wanakuwa na training jinsi ya kukava uchaguzi, na wanaambiwa kabisa kwenye uchaguzi kama huu unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tangu tumekuwa na multi-party elections, utakuta kwamba wakati wa uchaguzi waandishi wa habari hawafuati ile miko walioambiwa. Utakuta wanakuwa aidha upande wa serikali na chama chao, wanakuwa upinzani na chama chao, na wanalipwa na watu wale. Kwa hiyo kumshaanza kulipwa, hutasema ukweli.